Hello, karibu on my channel YouTube. Leo nataka tupige stori za kwenda China mpaka kufika, vitu kama hivyo. Nataka ujue mawili matatu kuhusu hiyo, nitakupitisha kwa haraka haraka, lakini kitu ambacho nataka ujifunze ni kimoja. Safari mara nyingi unavyoianza, mara nyingi huwa na washauri walio wengi uiandae mwezi mmoja kabla. Nikisema kuiandaa mwezi mmoja kabla, ujue unaenda lini mwezi mmoja kabla, ujue unaenda na nini mwezi mmoja kabla, ujue kule unakwenda unafikia wapi mwezi mmoja kabla, ili ikifika muda wa kusafiri sasa usisumbuke. Yaani wewe ni kunyanyua begi lako, ushaandaa vitu vyako, unaondoka. Mara nyingi ipo hivi. Tunaanzaga na maandalizi ya passport. Kama huna passport, natakiwa na passport. Baada ya hapo ukishapata passport utatafuta visa. Ukitafuta visa, ukishaipata unakata tiketi yako. Ukiwa ndio mara ya kwanza kwenda China, nakushauri utumie ndege zile za kuconnect, yani mfano Emirates, mfano Qatar, mfano Kenya Airways, mfano Ethiopia, ili unavyo connect ndege ukiwa vile kwenye viwanja vikubwa, mfano ukienda hivyo wenzetu Dubai na Doha vinakuwaga ni vikubwa, unapata experience ukiwa ndani ya safari. Aha, ukiwa ni mzoefu kuconnect ndege inachosha. Na kushauri tumie ya Tanzania. Okay, sasa katika maandalizi yako utakavyoandaa, ikiwa unasafiri kwenda China kwa ajili ya biashara, yani ni safari yako kwa ajili ya biashara au ni ziara yako kwa ajili ya biashara, maana kuna vitu viwili inabidi vitofautishe, havifanani. Kuna kusafiri kibiashara na kuna kusafiri kwa ajili ya ziara ya biashara. Anayesafiri kibiashara huyo direct anaenda kununua bidhaa, yani mzigo kwa ajili ya kuleta kuuza. Anayesafiri kwa ziara ya biashara anaenda kuangalia fursa mbalimbali, yani unaenda huko unaangalia bidhaa zile unazotamani kuziuza zinapatikana wapi, kwa bei gani, au ni kitu gani kikitoa kule nikikileta huko nitauza kwa soko langu naloliona. Hiyo ndio ziara ya kibiashara. Sasa kama unaenda kibiashara ukiwa na keshi yako ushaandaa sasa, tunasema ushaandaa keshi. Kuna njia mbili za kubeba pesa kuna nazo China. Njia ya kwanza ndio unaweza kaingiza kwenye benki, ukifika kule China wewe unakuwa unatoa pesa zinachenjiwa direct kutoka kwenye shilingi kwenda kwenye yuan. Kwa hiyo wanakupa yuan za Kichina. Au unaweza ukabeba. Sasa kama unabeba vitu vya kubeba sasa, kama una cash unabeba unaenda nayo China. Nisikilize. Kabla ya pesa hapo utaandaa nguo zako, mafuta, inategemea unakaa muda mwingi kiasi gani. Ukiwa ni mgeni usibebe nguo nyingi sana, beba nguo kiasi, sababu kule hapana vumbi, hata kusweti sio sana, sababu ya kila jengo lao lina AC, kuanzia kwenye vituo vyao vya treni, masoko yao yote yana AC. Sasa ukishaandaa vitu vyako, andaa kiasi. Mafuta unayoandaa hakikisha haivuki milizi 100, yani ni 100 kushuka chini. Nikisema milizi 100 kushuka chini, yani yale mafuta madogo kushuka chini. Na perfume hivyo hivyo iwe milizi 100 kushuka chini. Kopo lilobebea liwe na yenyewe la size ya milizi 100 kushuka chini, perfume milizi 100 kushuka chini. Kingine cha kuzingatia ukiwa ni mgeni, usibebeshwe mizigo na watu usiowajua au unaowajua. Dunia sasa na mambo mengi. Ukikutwa na hatia yoyote kwa mzigo ulioubeba, sheria inakuadhibu wewe direct. Sheria yenyewe haijalishi unaijua au huijui, itakuadhibu tu. Aha. Kwa hiyo zingatia hayo. Ukishafika airport uta check in, utaingia. Usisahau kwenda ku declare money kama una pesa mkononi umeibeba. Hiyo ni nzuri sana, itakulinda wewe sana. Ikitokea any emergency yote imetokea huku na kwenda na zile pesa, ikitokea emergency, maana yake wewe utakaoonyesha date utakaoonyesha kuhusu pesa zako ni ile receipt ya TRA, na hiyo kudeclare ni bure, hulipi chochote, una declare.
Pesa zako, wanakuongea muhuri, unaondoka. Utaingia pale uhamiaji, utaskani na visa yako ile, utaingia, utapanda ndege tayari kwa safari. Sasa ukiwa unaondoka zako sasa, ukiwa kwenye ndege hapo unaenda, ukishafika China airport, mara nyingi inategemea na ndege uliyoenda nayo. Ukienda na ndege ambayo ni mida mizuri, utakuta wabongo wengi sana wako airport wamekungojea, au makampuni ya usafirishaji. Kama hujui chochote watakusaidia. Kingine ambacho nitakuwa ubebe katika begi lako ukiwa unaenda, unatakiwa uwe na kalamu, sababu ukiwa kwenye ndege wamerahisisha sasa hivi, unapewa karatasi kwa ajili ya uhamiaji wa airport China za kujaza detail unakoenda. Detail zenyewe ni chache, watakuuliza, wanauliza jina lako, utajaza kwa hiyo passport, yani utatumia kujaza details zako kwenye passport. Baada hapo watakuuliza China umeenda ni mara ya kwanza au ni mara nyingi, ni mji gani umeenda. Jaza unachokijua, ambacho ukijua usikijaze. Hoteli gani unafikia, vitu kama hivyo, na namba yote yule supplier wa Kichina. Kama unamjua mjaze, kama hauna usijaze chochote usichokijua. Baada ya hapo kishafika kule, usisahau pia ukiwa wewe ni mfanyabiashara ulideclare money airport yetu ya Tanzania, ukifika na airport ya China Guangzhou pale inatakiwa ukadeclare money tena. Ukisahau kudeclare money na una dola zaidi ya 10,000, ukipitisha kwenye ile skana wakati wa kutoka kwenye geti lao, wakiziona zile pesa utasumbuliwa sana. Wana sheria moja ambayo ni mbaya, sio nzuri sana. Wanaweza kukata kwenye 10% ya hela ulizonazo. Maanake kama ni 10% kwa dola 10,000, maanake 1,000 imeondoka hapo. Kitu ambacho si kizuri. Kudeclare na penyewe ni bure. Wana form zao zile za Kiingereza na Kichina. Kwa hiyo itakuwa hizo. Sasa issue nyingine ambayo ukishafika kule China, ukiwa ni mgeni, natakiwa ufanye supplier moja nzuri ya utulivu. Na ukiwa ndo mara ya kwanza kwenda, na kushauri ukichukua muda mchache, chukua wiki mbili. Ukiwa unaenda kwenye masoko yale, siku tatu za kwanza ziue za matembezi sokoni bila kununua chochote. Maana unaweza ukapita ya kwanza ukaona kizuri, ya pili ukaona kizuri, ya tatu hivyo hivyo. Inakujenga kwanza kukariri mitaa ya soko, pili kulinganisha bei za wale wauzaji, maana hazifanani. Unaweza kukuta bei hii huyu ana kitu kizuri kina bei hii, ukikilipia tukifika duka lingine kiko chini ya ile na ni kitu kile kile. Kwa hiyo jipe muda. Kitu kingine ambacho nitakuwa kifanye baada ya hizo siku tatu ndio uanze kununua. Ukipata mtu anayekutembeza ni nzuri zaidi, sababu itakurahisishia. Haya, kitu kingine na namna ya kufika kwenye hoteli. Kule hoteli zipo nyingi, na jiepushe hoteli ambazo zina wa Nigeria wengi, yani zina Waafrika wengi. Yani hizo hoteli usumbufu na hoga mwingi, askari ni kila mara wanakuwa wanatembelea maeneo hayo sababu ya vurugu za Waafrika sana, ni wa Nigeria ndio wenye hizo vurugu. Kwa hiyo chunga sana wakati unapoenda, uhakikishe kama unajua, kama hujui ulizia kuelekeza hoteli ambazo zina utulivu. Kuhusu usalama wa pesa zako na mali zako ukiwa kule ni mkubwa sana. Ukishaingia hoteli kama uko mwenyewe au mpo wawili, inapendeza zaidi mkiwa wawili, sababu utapata company. Maana unakuwa bored ukishakuwa China kule, wewe ni muda ni Kiingereza na Kichina, Kiingereza ambacho ni kigumu, yani Kiingereza ambacho nataka mjifunze wote, wewe na Mchina mjifunze ukiongea, maana yeye Kiingereza chake ni tofauti na Kiingereza unachokiongea. Utaongea tensi zako utanyosha, yeye kwake hanyoshi, yani anajua ni Kiingereza cha biashara. Kwa hiyo lakini kwa njia yote mnaelewana. Baada ya hapo, ambacho natakiwa kijue tena ni namna ya kufika kwenye masoko. Jipe muda wa kujifunza. Yaani safari ya kwanza, amini kwamba unaifanya kwa ajili ya kujifunza vitu vingi. Lakini ukienda kwa ajili ya target ya faida kwenye safari yako ya kwanza, ukiwa huna mtu ulienda naye, ni ngumu ya kupata faida, sababu hutajua hoteli za bei nzuri, hutajua namna ya kwenda masokoni. Kwa muda mwingi wote utakuwa unatumia taxi, Boda, taxi boda. Lakini ukiwa na mwenyeji ni easy, utakuwa unatumia treni na mabasi ambao gharama yake ni ndogo sana. Hata kuelekeza sehemu ya chakula cha bei ndogo itakuwa ni rahisi. Hoteli za bei ndogo atakusaidia. Alafu mtaweza kushare hata hoteli, maana wana hoteli za double ambazo mnaweza mkatukia moja na kitanda chake, ikawa ni easy sana kukava zile gharama. Kwa hiyo kingine, ukiwa kule jitahidi sana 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 sana, wakati una change pesa zako uwe macho kweli kweli. Yaani wanaweza kukupa hela feki wakazipitisha kwenye mashine. Kuna njia mbili ya kukupa hela feki. Njia ya kwanza, wanaweza kawa wanazihesabu pale kwenye mashine zao, mashine na hailii, wakakupa wakahakiki ni nzuri. Sasa wana tabia kwamba zile pesa ili ujulikana umechange kwao, wanaziwekaga alama. Ile alama kwa wanaziweka alama ile ya marker pen pale, ndo wanafanyaga ule mchezo kama umezubaa. Wanabadilisha na kuwekea na pesa feki humo, unaanza kutembea nazo. Njia nyingine kupewa hela feki, unaweza ukawa kwenye taxi. Kwenye taxi ukimpa hela yeye hapo anaidondosha na chukua nyingine ile fedha, mbona umenipa hela mbaya? No, no good, this is not good money. Anakurudishia, unambadilishia, unaweka nyingi, umebeba hela feki, amekuachia wewe, umemwachia hela nzuri. Utajifunza vitu vingi. Ukihitaji kwenda kutembea, sehemu za kutembea zipo nyingi. Kama umeboreka unahitaji kukutana na wabongo wenzako, kuna maeneo yana wabongo wengi. Kama Shaubel pia iko vizuri sana na wabongo wengi watakusaidia, utapata kupiga nao story mbili tatu. Yes, kingine ni namna ya kujua kukalili maduka. Kwa wale ambao wananunua vidogo vidogo, unanunua labda hapa dazeni 10, hapa dazeni ngapi, unanyenyua unahamisha duka lingine, unafanya hivi. Kama sio mwenyeji utashinda umechoka, sababu utakuwa unatembea na mizigo muda wote. Lakini ukiwa uko vizuri, ukitoa oda kwenye duka moja, hakikisha limefungua box zima, umempa na anwani ya kwenda kwa supplier, kwa kwenda cargo, apeleke direct, usibebe mizigo. Yes, kingine ambacho nataka kijue, ukifika kule vyakula vipo aina nyingi. Zile zana za kwamba kuna kula nyoka, kuna kula chura, nenda zikiwa zipo kichwani. Utakula nyoka, utakula chura ukiwa umetaka. Lakini Wachina wanauza chakula kizuri. Uzuri migahawa yao mingi wanaandaa kitu ambacho umekioda, yaani unaona kilichoko hai, unakioda ndo unakichukua kwenda kukuandalia. Labda ukutane na sehemu ambayo umeingia kuna buffet. Na penyewe ukikuta nyama nyingi zilizo nyingi, nyama zao ziulize vizuri, andika kama unataka ng'ombe, uandike ni ng'ombe kwenye translate, muonyesha akwambie ni ng'ombe au sio ng'ombe. Vitu kama hivyo. Kingine, changamoto ya kule kwa mtu ambaye ni mgeni, ni namna pia ya kujua akapumzike wapi, afanye nini anapokutana na changamoto za hapa na pale. Lakini vingine vyote ni rahisi sana, unaweza ukaenda ukafanya vizuri. Kwa leo naishi hapo, nikitoka hapo nitakuelezea kitu kingine tena. Karibu sana, endelea kuwa kwenye channel yetu hii. Usisahau kusubscribe, weka notification ili kila tukiposti unapata video, unakuwa wa kwanza kuona video zetu za elimu mbalimbali, elimu za biashara, elimu za afya, elimu za vitu vingine, mafunzo mbalimbali tutakuwa tunafanya kila siku, tutakuwa tunaposti. It's me Focus Jewelry, home of Jewelry. Ciao.